Kuna the right appointed time, ndio lugha sahihi zaidi. Kuna wakati ulioamriwa wa mahusiano kuwa sehemu ya maisha yako. Kabla ya hapo, ashiki zitakuja, utazisikia, utazidhibiti katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Zina kazi nyingi zile hormones. Sijui kama tuna Kiswahili cha hormone. Hatuna Kiswahili cha hormone, eh? Tuite ile homoni. Inawezekana kipo hatujakijua. Kama juice. Unajua juice kwa Kiswahili? Sharubati. Unaweza ukajikwaa ulimi. Sharubati ndio juice. Unajua blue kwa Kiswahili? Samawati. Samawati. Password nywila. Ndio Kiswahili cha password, nywila. Kwa ninaamini hormone. Inawezekana kuna neno la Kiswahili sema hatujajua. Lakini homoni hizi ni kemikali za ndani ya mwili zinazosaidia mabadiliko mazuri ndani ya mwili. Vivyo hivyo zinaachiliwa kwenye mwili wako ili kukutoa kwenye utoto kukupeleka kwenye utu uzima, kukutoa kwenye usichana kukupeleka kwenye umama, kukutoa kwenye uvulana kukupeleka kwenye ubaba. Ili uje kuwa baba, ili uje kuwa mama, mwili wako lazima ugeuzwe sasa. Watoto wa miaka 4 5, wa kiume na wa kike, wote vifua vyao viko sawa. Lakini ukishaanza kufika miaka 12, unaanza kuona msichana anaanza kupata maziwa, alafu mvulana hapati. Si kwamba hatuna, tunayo, ila hayakuendelezwa. Eti wavulana maziwa hamna? Si tunayo hata sisi, ila tu yalidumazwa. Homoni zetu zilinyamazisha ukuaji wa maziwa yetu, lakini uliwezesha ukuaji wa maziwa ya wasichana. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, kwa hiyo you just need some more understanding ili uwe na peace. Kwa sisi wa vijana wa zamani ndio tulihangaika kidogo na mahusiano au na urafiki kwa sababu ya misingi tuliolelewa nayo kwamba hakuna urafiki kati ya msichana na mvulana. Upo urafiki mzuri na msafi wa watu wa jinsia mbili tofauti. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nichukue dakika kidogo nikupitishe haraka haraka kwenye aina nne za upendo. Na unakumbuka wakati mama mchungaji dada Debora anaongea kuhusu urafiki uliokuwepo kati ya yeye na kaka Ado, alikuwa anatumia upendo ule wa kawaida, sio ule mwingine. Aha. Kwa hiyo hapo naanza kuona kuna changamoto ya uelewa wa aina za upendo, na ni kwa sababu ya umaskini wa msamiati wa Kiswahili. Katika Kiswahili mtu akisema nakupenda, inabidi utafute kuelewa una maana gani unaposema unanipenda, kwa sababu Kiswahili hakina maelezo ya aina za upendo. Anayependa paka na anayependa Sprite na anayekupenda wewe hana msamiati mwingine wapenda isipokuwa penda. Angalau wazungu wana I love and I like, lakini Waswahili hatuna. Wayahudi sasa wanazo nne. Kuna agape ambao ni upendo wa kimungu, kuna storge ambao ni upendo wa kifamilia au wa kindugu, upendo wa damu. Alafu kuna phileo ambao ni upendo wa kirafiki. Alafu kuna eros ambao ni upendo wa kimahaba wa mume na mke, upendo wenye tamaa. Apewe sifa Yesu. Sasa niseme wazi kwamba kwa session hii ya kwanza, kwa darasa hili la kwanza la kimahusiano, Hatutaweza kwenda mbali sana kwa sababu ya muda. Kimkakati ilikuwa changamoto kidogo kupata siku ya kuendesha darasa hili. Sasa ni karibu na saa 1 jioni. Nikisema niende kwa detailed kuna mahali hatutafika. Kwa hiyo mniruhusu hii niiruke kwa sababu ina mistari yake na ina mifano yake ya kibiblia ambayo ningependa sana iwe msingi kwako, isikuchanganye. Uweze kuongeza ufahamu wako juu ya msamiati penda na uweze kujua mpango wa Mungu wa kupenda, wa love. What is love? Usishtuke mtu akikwambia I love you, kwa sababu utakuwa stable na uelewa mzuri. Kwa hiyo kuna upendo wa kimungu na wa kindugu, ule wa kwanza na wa pili. Penda hizo mbili ni unconditional, hazina masharti. Ndugu yako ni ndugu yako, wala hukumchagua. Tutakapokutana tena kwenye darasa jingine, nitafafanua na nitakupa na mistari na nitakupa na mifano ya kibiblia. Lakini penda hizo za chini, phileo na eros, hizo penda mbili hizo zina sababu. I love you because you choose friends, unachagua marafiki. Na leo nilikuwa nafundisha kwenye kanisa moja huko asubuhi, kwa hiyo niliwaambia hata Mungu ana marafiki. Usifikiri penda phileo Mungu hana, na usifikiri Mungu hana penda eros ya kimahaba, na yenyewe pia anayo. Ndio maana tunaambiwa enyi waume wapendeni wake zenu kama Yesu. Aha. Hiyo sio agape. Pende ya mume na mke sio agape. Wapendeni wake zenu, hiyo sio penda ile ya kirafiki. Kama Yesu anavyolipenda kanisa lake, bibi harusi wake. Kwa hiyo Yesu ana upendo kabisa wa kimahaba na mke wake, anaitwa kanisa. Tawafundisha siku nyingine. Lakini kabla hujafika kwenye eros, kabla hujafika kwenye the romantic kind of love, kuna friendship ambayo ndio tofali la msingi linaloleteleza eros au upendo wenye tamaa. Lakini Mungu pia ana marafiki. Biblia inasema Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Daudi alikuwa rafiki wa Mungu. Hivi mnajua kosa alilofanya Daudi lilikuwa kubwa kuliko kosa alilofanya Sauli? Angalau Sauli alienda vitani, Daudi alitega kwenda vitani. Kilichomfukuzisha kazi Sauli, alikuwa anataka kutoa sadaka. Jamani, kutoa sadaka wazo zuri kabisa. Lakini Sauli alifukuzwa kazi kwa sababu alitaka kutoa sadaka kwa Bwana, kumpigania kwenye vita. Linganisha na la Daudi. Hakwenda vitani, kamtamani mke wa jirani, kamvuta ndani, kamlala, kamjaza mimba, kamuua na mumewe, na bado hakufukuzwa kazi. Akapewa na kazi ya kuandika Zaburi. Nitakufundisha siku nyingine kwa nini hiyo pia ilitokea, nitakufundisha siku nyingine. Lakini Mungu ana marafiki. Daudi ni rafiki wa Mungu. Yesu anasema msishangae mimi nimewaruhusu wanafunzi wangu kuvunja masuke siku ya Sabato. Hamjasoma habari za Daudi? Yeye na rafiki zake wametoka vitani, hawajaoga, wakaingia hekaluni, wakala mikate mitakatifu ambayo ungekula wewe ungepigwa radi. Lakini Daudi kala na Mungu hakumfanya lolote. Daudi alifungua pazia akaingia patakatifu pa patakatifu kwenda kuchukua mikate. Ungefungua wewe hiyo pazia ungepigwa radi pale pale mlangoni. Lakini Daudi akatoka na mikate, akawagawia askari wake, akawaambia don't try this, lakini msirudie wala msithubutu nyie kuingia huku, hutatoka, utatoka maiti. Mimi ni rafiki wa Mungu. Kwa Mungu ana marafiki. Haya, tuiache hiyo. Sasa nataka nikukimbize tu haraka kwenye kipengele cha stages. Andika stages of friendship, ngazi Ngazi za upendo wa kirafiki ambao unaleteleza mapenzi na hatimaye ndoa. Tutakapokutana tena tutaendelea kutoka hapo. Hili ni darasa la kwanza, ni season 1. Amen. Tutaipanga season 2 vizuri, yamkini itakuwa na chakula cha mchana ili tuwe na muda mrefu, sio huu wa jioni wa kukimbizana. Iwe kama kitu full day. Amen. Yeah. Tujifunze, tuulize na maswali. Ninaamini umeandaa maswali mawili matatu, lakini tutayachukua kwa ufupi. Stage ya kwanza ya urafiki inaitwa peer friends. Marafiki wa mbali. Lakini ni marafiki ila ni wa mbali. Neno peer ni neno la Kiingereza ambalo maana yake ni wale ambao mnahusiana kwenye, yani kuna kitu mna share, labda shule moja, labda kanisa moja, labda mtaa mmoja, lakini si ajabu hata humjui jina la pili. Si ajabu hata humjui jina la kwanza huyo mtu. Ni kama Debora alivyomuona Ado. Alisema huyu mtu kama namfahamu. Kumbe wamesoma wote O level. Huyu ndio anaitwa peer. Mkikutana naye barabarani, miguu inaweza ikashindwa kumpita, ingawa humjui jina. Akasema lakini nakufahamu, wewe ni kama nakufahamu. Nimekufahamia wapi? Atakutajia kitu ambacho kiliwasababisha mkawa pamoja eneo moja. Kanisani, shuleni, mtaani, kazini, mliwahi kufanya kazi miaka kadhaa sehemu moja. Sasa ile kuwa pamoja sehemu moja imekufanya pia na yeye, PEER. Lakini kwa mfano, siku moja nimekutana na mtu ambaye tulisoma naye. Na tulisoma naye, lakini kilichotukutanisha huko tulikosoma ni mpira. Yaani yeye yuko shule nyingine na mimi shule nyingine, lakini tulikuwa kwenye kambi za pamoja za UMISETA. Tumekutana mkoa mwingine, akamwambia mama, mama, subiri kidogo msalimie rafiki yangu. Alitumia neno rafiki, lakini kusema kweli hata jina hanijui. Ila sura tunafahamiana, maana tuliwahi kuwa kambi moja ya michezo ya shule za sekondari. Hao wanaitwa peer friends. Ni marafiki lakini ni wa mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wale watu ambao kila siku wanaonana kwenye mkutano wa Yesu, Luka 6:14-17. Tunakutana nao au kushirikiana nao mambo ya kawaida ya kila siku. Lakini si kwamba hata mmewahi kukaa dakika 10 kuongea labda. Wanaitwa peer friends. Ni marafiki wa mbali. Mfano ni mfano wa Yesu na makutano, au mfano wa Yesu na umati, Luka 6:14-17. Kwa ninaweza nikawaweka kwenye hilo duara la nje. Tuseme wote umati. Alafu kuna hatua ya pili au aina ya pili ya marafiki, hapo tunazidi kupanda ngazi, wanaitwa casual friends. Casual friends, hawa ni marafiki wa kawaida. Ni marafiki wa kawaida. Kawaida maana yake you can at least talk, mnaweza angalau kuongea na unamjua jina hata moja basi, hata kama sio yote mawili. Na labda unajua anapenda tamthilia kama wewe, anapenda mpira kama wewe, anapenda wanyama kama wewe, anapenda mziki kama wewe, anapenda maua kama wewe. Yaani kuna kitu fulani common mna share. Hawa ndio wale ambao tukiwaweka kambi, kama ni kambi za vijana, siku ya kwanza, siku ya pili, watoto 300. Mkiwaambia aya twendeni tukafanya usafi kule, wanaenda wote 300. Lakini baada ya siku tatu tu unakuta makundi yameshatengenezeka. Yaani zile siku tatu tu zinatosha kwa group. Na wao wenyewe wanajigroup tu, labda kutokana na vitu they are interested with, vitu ambavyo amegundua huyu anafanana na mimi kwa namna moja au nyingine. Ukiwaambia haya twendeni kufanya usafi au watu 300, utaona sasa wanaenda kimakundi. Wameshakaa makundi makundi. Hao wanaitwa marafiki wa kawaida. Ni mfano wa Yesu na wale wanafunzi 70. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza, 17 hadi 20. Wakarudi wawili wawili kutoka vijijini ambako Yesu aliwatuma.
Kwa hiyo kuna groupings, kuna makundi yanaanza kutengenezeka kutokana na common interests, kutokana na vitu wanavipenda kwa pamoja. Tayari wanaanza kuwa company. Hilo ni grupu la ndani kidogo la wanafunzi 70. Alafu kuna kundi la tatu au ngazi ya tatu ya kimahusiano, ngazi ya close friends. Wale marafiki wa kawaida unaanza kuona kuna wanaokuwa karibu zaidi, karibu zaidi, wanaanza kuambatana zaidi. Andika Luka hiyo hiyo 6:14-16, utaona Yesu anawachukua 12 kutoka katika wanafunzi umati waliotoka Tiro, Sidoni, Masedonia, Judea, Samaria, na wamekuja kumsikiliza na kufundishwa na kuponywa magonjwa yao. Kati ya hao wengi walioambatana na Yesu, 12 walibaguliwa wakawa kama vile kamati kuu. Hao ningewaita close friends to Jesus, ni marafiki wa karibu kwa Yesu. Duara zimeongezeka, lakini unaona zinazidi kuwa ndogo kuelekea katikati. Halafu hatua ya nne au stage ya nne ya kimahusiano, kati ya wale walioanza kuwa marafiki wa karibu, unaanza kupata marafiki wa karibu sana, very close friends. Hawa sio wengi, Yesu alikuwa nao watatu tu, best friends. Luka sura ya 8 50-51, akawachukua hao watatu tu kwenda nao mlimani. Hata walipoenda kumfufua binti Yairo, Yesu akamwambia baba mwenye msiba, watoe waombolezaji wote nje, maana kwanza mimi siwajui, wewe ndio unawajua. Ni marafiki zako, ni ndugu zako, ni majirani zako, wewe unawajua. Watoe nje wote. Fikiria aliyefiwa anavyowaomba majirani watoke nje. Wamekuja kukutia moyo, wamekuja kukuhani, lakini akajikaza akasema, jamani, mheshimiwa eti anasema eti mtupishe kidogo. Kwa hiyo watu wakatoka nje. Walipotoka nje wote wakabaki wanafunzi 12 wa Yesu. Yesu akasema hawa nawamudu mimi. Akasema kama wewe sio Petro, kama wewe sio Yakobo, kama wewe sio Ngisa, Yohana, na wewe out. Andrea akauliza, Bwana, na mimi? Yesu akamuuliza, we ni Petro? Majina hujayasikia Andrea? Tumeenda ngazi ingine eti. Usiwe na mabest friend wanaozidi watatu. Biblia ndio benchmark. Mabest kabisa, mabest toka ntoke, wanaokujua ndani nje ni watatu tu. Wakati Yesu anaomba paka machozi ya damu, paka jasho la damu, walioona hiyo dhiki ni Petro, Yakobo na Yohana. Andrea kuona, Filipo kuona, Bartolomeo kuona, ingawa mlimani alikuwepo. Walitoka walikotoka wakafika Getsemani. Yesu akawaambia, kaeni hapa muombe, sije mkaingia majaribuni. Akawachukua Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao hatua za mbele. Akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Hiyo sentensi Andrea hajawahi kusikia, wala Filipo. Ni mimi, Yakobo na Petro, Yakobo na Yohana tu. Only three. Tuseme wote very close friends. Marafiki wa karibu sana, wale unaowaamini mno na mnaaminiana. Sasa hao wakikuumiza unaumia kweli kweli. Ngazi ya nne hiyo. Ngazi ya tano, kutoka kwa mtu wa karibu sana na wewe, Mungu atakupa mwenzi. Hiyo ndio njia ya kawaida. Kuna wengine hawakupitia hiyo. Kwa mfano mchungaji huyo hapa hakupitia urafiki, yani wao waliruka zote hizo. Wametoka kwenye urafiki wa agape wa kiungu wakaenda straight kwenye mapenzi. Ndio maana inabidi tuwatengenezee movie yao.
Tamthilia. Yule dada alijibiwa on the spot pale pale, na hivi akasema aya, au alisema ngoja niombe, hapo hapo akakubali kuwa mke. Urafiki huu unaitwa intimate friend, ni rafiki wa ndani. Na umeona sasa amekuwa singular, sio friends, amekuwa friend, ni mmoja. Hata kwenye Kiswahili hapa sikusema tena marafiki, nimesema rafiki, anabaki mmoja. Pamoja na kwamba kuna Petro, Yakobo na Yohana, lakini inapofika kwenye daraja la ndani, kwa sababu hata Yesu alipowaacha wale 70, akawaacha wale 12, akachukua wale watatu. Hata hao watatu alipiga hatua zingine, aliwaacha, aliomba nao kidogo akawaacha, akapeleka uhusiano personal kwa mtu mmoja tu, akaanza kuongea na Mungu Baba. Ina maana ndani ya moyo wake kuna inner chamber, chumba cha ndani kabisa, alikuwa ameingia Baba pekee. Hata Petro, Yakobo na Yohana hawakuingia hicho chumba. Tunafunzwa stages of friendship kutoka kwa Yesu mwenyewe, namna anavyohusiana na watu wanaomzunguka. Sasa hapa kuna sura tatu za rafiki wa moyoni, intimate friend. Rafiki wa moyoni, intimate friend. Anaanza kuwa mpenzi kwanza kikawaida. Maana yake kati ya wadada walioko kanisani au kazini kwako au mtaani kwako, huyu mmoja anaanza kuwa watofauti kuliko wengine. Kabla hujampeleka kuwa mchumba, yani wazazi wamemjua, kanisani wamemjua, anakuwa mpenzi. Hii haimaanishi mnashikana mikono, hii haimaanishi mnakumbatiana, hii haimaanishi hata mnapigana mabusu, no. Lakini kihisia tu anakuwa amewazidi wadada wote au amewazidi wakaka wote. Ni mpango wa Mungu wala sio pepo. Ndio njia ya kuelekea kwenye ndoa. Anakuwa watofauti kati ya wasichana wote au wakaka wote kwenye jamii. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Anakuwa intimate. Ana hisia za kipekee. Kwa mfano Yesu kwenye Marko sura ya 5 alikuwa anatoka mahali kwenda kumwombea kijana wa jemedari mmoja wa vita. Hapa katikati akakutana na mama anayetokwa na damu, akagusa pindo la vazi yake. Si mnakumbuka ile story? Yesu akageuka akasema, nani amenigusa? Petro akasema, mzee, tangu Mwananyamala mpaka Sinza unaguswa tu, tena unasukumwa, hujauliza hilo swali, unakuja kuulizia hapa. Yesu akasema, ndio, mguso huu nilioguswa hapa ni tofauti na miguso yote tangu Magomeni hadi hapa. Kwa hiyo among many friends, kati ya marafiki wengi utakao kuwa nao, kuna mmoja atakuwa wa kipekee, whether unatuambia au unapotezea, lakini atakuwepo na atakuwa na hisia za tofauti ndani yako. Ikitokea, si kila mtu anapitia huko, lakini ikitokea hivyo, sio lazima kwamba ni mbaya. Sio lazima kwamba ni mbaya. Mpaka mimi nimeingia kwenye ndoa, imetokea mara tatu very serious feelings kwa mtu wa jinsia tofauti. Wawili kati ya hao wazazi wangu walijua. Kwa hiyo nilikuwa serious. Lakini kumbe haukuwa mpango wa Mungu. Inawezekana ni biolojia za mwili wangu, lakini inawezekana ilikuwa ni mpango wa Mungu kunifunza. Ndio maana mke wangu aliwaambia, ikitokea umesogeleana na mtu kiasi hicho, usiwe mwepesi kuvua nguo. Anaweza asiwe mwenzi wa maisha, labda ni classmate. Yaani mmeingizwa shule tu. Labda hujui kusamehe, labda hujui kunyenyekea. Mungu anaona huyu awe mzuri kwenye ndoa akiwa na miaka 28, ngoja kwanza nimpitishe kwenye tuition.
Mwaka wa 21 mpaka 23 unaingia kwenye serious relationship ukiamini ndio mwenzi, kumbe ni shule kwa Mungu. Ili tu labda ujue kuomba ruksa, ujue kunyenyekea, ujue kusamehe, ujue kusema I'm sorry. Sasa unaweza ukaichanganya shule na ukweli. Kumbe Mungu hakumaanisha ndoa, alimaanisha shule. Ila sasa hakwambii ili usome vizuri. Ni kama Baba Ibrahim, kamtoe mwanao kuwa kafara, lakini Mungu hakumaanisha. Ila pia hakumwambia Ibrahimu kwamba nakujaribu. Ibrahimu angekuwa mlokole wa leo angesema ile sauti ya pili sasa, Ibrahimu usimchinje mwanao. Angesema shetani nyamaza, mimi najua sauti ya Mungu. Angemchinja Isaka mtoto wa watu. Lakini Ibrahimu alijua kusikiliza sauti ya Mungu, akajua uhusiano huu kumbe haukuwa ndoa, ulikuwa Isaka madhabahuni, ilikuwa shule. Nikigeuka nyuma na kuziangalia husiano tatu nilizozipitia kabla ya kuingia kwenye ndoa hii, ninaweza kusema nimejifunza nini kwenye kila moja. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana, sio kila hisia za kimapenzi au za ashiki unaweza kuwa nazo moyoni au mwilini kwa mtu inamaanisha ni mwenzi wa maisha. Unahitaji kuwa mwangalifu, unahitaji kuwa na subira, unahitaji kuwa mwombaji, unahitaji kusubiri kibali cha Bwana kabla ya kupiga hatua ya kwenda nyumbani. Sasa fikiria, mimi mama yangu na baba yangu nimeshawapelekea wasichana wawili kabla ya huyu, kwa sababu kutoka pale kwenye mpenzi kwenda kwenye mchumba sikuwa na utulivu na sikuwahi kufundishwa ninavyokufundisha wewe leo. Kumbe kuna zingine pale ni shule tu. Sasa unaweza ukavua blouse, ukavua chupi kwa mtu ambaye hakutakiwa kuwa mwenzi wako kwa sababu tu hukuwa na breki, hukuwa na subira, hukuwa na utulivu, hukuwa na nidhamu. You don't do that. You can be just good friends. Hata kama una hisia za kumpenda kimapenzi moyoni, lakini msifanye vitu mume na mke wanatakiwa kufanya. Uhusiano huo, hata kama una hizo feelings, unaweza kuwa msafi na mtakatifu mbele za Mungu. Mnaweza kuomba wote, mnaweza kubeba Biblia kwenda kushuhudia wote. Ni uhusiano usio na aibu, ni uhusiano usio na hatia. Sio mko Mwananyamala kwenye mitumba pale, unamwona mzee wa kanisa anakuja kwa mbele au mchungaji anakuja kwa mbele, unakosa ujasiri, unamsukumia mtoto wa watu kwenye mitumba na mmeokoka. Ni uhusiano ndio una hisia za kimapenzi ndani, lakini bado una uangalifu kwamba huna hakika kama hii ni shule au ndio yenyewe. Kwa hiyo unakuwa mwangalifu, unakuwa mpole, unakuwa na mipaka na unakuwa na nidhamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilimwambia kijana mmoja ambaye naye alikuwa anahangaika na hisia kwa msichana fulani na wameokoka wote, anapata shida na hiyo hali. Nilimsaidia sana kujikubali na kujiona mtakatifu. Alikuwa hajiweki kwenye kundi la watakatifu, anajiona ame backslide, ameanguka. Hawajawahi kushikana mkono, lakini ni kati ya msichana anayefurahi sana kuongea naye ibadani au kwenye mkesha au darasani. Anapenda ukaribu wake, lakini anapambana na hizo hisia. Nilimliberate kwa kumwambia hiyo ni takatifu pia. Hey, mtumishi, una hakika? Mtumishi umepoa, mtumishi. Ndio nikaanza kumfundisha, nikamuuliza hivi, bangi ni nzuri au ni mbaya? Akasema bangi ni mbaya. Nikasema nani ameumba bangi? Mungu. Ah. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba nchi. Siku ya tatu Mungu aliumba mimea. Nikamuuliza, Unakumbuka alisema nini mwishoni? Alisema vyote ni vyema. Nikamuuliza bangi ilikuwemo? Anafikiria ubaya wa bangi, lakini ukweli ni kwamba imeumbwa na Mungu. Nikamwambia siku Mungu anasema vyote nilivyoumba siku ya tatu, yani mimea, ni vyema. Mungu wakati anasema hivyo, bangi ilikuwepo au haikuwepo? Akasema ilikuwepo. Kwa hiyo bangi ni njema. Sasa mtumishi unanitesa. Juzi nilikuwa naangalia clip moja kwenye YouTube. Kuna mwanasayansi Kenya ameandika muswada bangi ihalalishwe Kenya kwa sababu ya faida 100 za bangi. Ukiweka mbali ile matumizi mabaya ya kuvutwa na kugeuza akili ya mtu na macho ya mtu, kuna faida zingine 100 za mmea wa bangi kiafya, kimatibabu, kwenye chakula. Amezilist. Kwa hiyo ametengeneza mswada uende bungeni. Niwaulize na nyie, bangi ni nzuri au mbaya? Kwa hiyo inategemea tu unaitumiaje. Kwa hiyo nikamwambia yule kijana, hiyo ashiki inayofanya kazi ndani yako saa hizi kwa sababu ya ukuaji wa pili as a secondary growth character ni takatifu au ni ya shetani? Nikamwambia hiyo ni ya Mungu. Au maziwa yanapochomoka kwenye kifua cha msichana ni ushetani? Akasema hapana. Nikasema ehe. Sasa hivyo hivyo hata ashiki ni sehemu ya hormones za ukuaji. Kwa nini Mungu amezileta miaka 15 kabla hujaoa? Ni kwa ajili ya urafiki mzuri. Hapo sijaongelea hisia hapo. Urafiki tu wa kaka na dada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja. Sasa nikamwambia hata hiyo hali ulionayo sasa ya ashiki ndani ya mwili wako, huwezi kusema ni pepo, wakati ndio inayofanya kazi kwa mume na mke. Mtumishi niombee, mtumishi niombee. Nikamwambia nikikuombea hiyo ikatoka, mke wako hata alalamika. Hiyo ni maalum kabisa kwa ajili ya ndoa. Sasa kwa nini imekuja miaka 15 kabla? Hilo ni swali refu kidogo, lakini nitakufundisha siku nyingine. Kwa hiyo nilimliberate tu kwa kumwambia what you have is holy, ni kitakatifu, ni kizuri. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya hivi ninavyojisikia, nisaidie kujidhibiti, kujitawala, kujicontrol, nisikukosee. Si kila mtu atapitia hiyo hali, lakini ikitokea we umepitia, ujue namna ya kujidhibiti. Hiyo ni Wathesalonike wa kwanza, andika sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 hadi wa 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 hadi wa 7. Naomba nikusomee. Attractions to the opposite sex. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 hadi wa 7. Mstari wa 4 zungushia duara. Andika 1-4-7. Mstari wa kwanza anasema, iliyobaki ndugu zangu ninawasihi na kuwaonya kwamba muenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Mstari wa 4, kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake. Usiombe itoke, muombe Mungu akupe kuicontrol, kuidhibiti. Mungu akupe kuweza mwili wako. Mwili usikupelekeshe, wewe ndio uwe na nguvu juu ya mwili wako. Kila mmoja ajue kuweza mwili, usikuweze wewe, wewe uweze mwili wako. Mstari wa 7, maana Mungu hakutuitia uchafu bali utakaso.
Kwa hiyo katika hali hiyo hiyo unaweza ukawa na utakaso, ukawa unajitakasa. Nikamwambia kama hujafanya dhambi yoyote na huyo dada na wala hujamtamani vibaya ndani ya moyo wako, maana Yesu alisema ukimtamani tu umeshazini naye moyoni. Kama tu una ukaribu, unapenda ukaribu, na ukaribu huo una ujasiri mbele za Mungu. Biblia inasema mioyo yetu isipotushtaki tuna ujasiri. Kama unaweza ukaliombea hilo jambo, au kama unaweza ukafanya naye maombi mbele za Bwana, ukabeba naye Biblia kwenda kushuhudia, huna sababu ya kujichukia na hali unayojisikia, kwa sababu ni safi endapo wewe mwenyewe hujaivusha mstari. Nikamwambia don't run away from God, run to God. Ukisikia mabadiliko yoyote katika mwili wako, usimkimbie Mungu, bali mkimbilie Mungu. Unamficha nini wakati anajua yote? Kabla hujazaliwa anayajua ya kwako. Kwa hiyo mwambie, this is how I feel about this girl. This is how I feel about this boy. Hivi ndio unavyojisikia kuhusu huyu kaka, huyu dada. Mungu nisafishe na kunitakasa endapo hisia hii si safi. Na Mungu akiisafisha na bado ikawepo, ni takatifu. Unatakiwa tu ujifunze kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aya. Sasa ile ambayo ililetwa na Mungu ili umsogelee, ili muwe marafiki, kuna cha kujifunza kwenye urafiki huo. Na inaweza ikaletwa ikawa confused kabisa, ukadhani hii ni ndoa. Ili ujifunze kumjibu kama mwenzi mtarajiwa, kumsikiliza kama mwenzi mtarajiwa, kumnyenyekea kama mwenzi mtarajiwa, kumtii kama mwenzi mtarajiwa, kumpenda kama mwenzi mtarajiwa. Hujaambiwa hapo kwamba huyu Isaka hatachinjwa, umeambiwa tu atachinjwa. Kwa hiyo unajua huyu ni mwenzi wangu wa maisha na una practice character zote. Lakini kumbe Mungu anakutrain, anakufunza. Mungu ndiye anayejua huyu binti mpaka kuingia kwenye ndoa anahitaji tuition mbili, huyu anahitaji tuition moja, huyu hahitaji tuition. Ni Mungu anayejua madhaifu yetu na mapungufu yetu. Kwa hiyo usije ukamistaken hizi hisia kwamba ni mwenzi. Ndio nakutobolea siri. Nyata. Go slow, be careful. Sio zote zitakupelekea kwenye uchumba na ndoa. Not every intimate friend is your wife to be or is your husband to be. Si kila mtu mwenye hisia uliye na hisia naye ni mume mtarajiwa au ni mke mtarajiwa. He's a friend. Ni rafiki. Ishikilie hapo katika usafi wote. Baada ya hapo utajifunza kitu. Kama itapiga hatua, jina la Bwana libarikiwe. Isipopiga hatua pia, jina la Bwana libarikiwe. Ukigeuka utaona ulichojifunza. Apewe sifa Yesu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Intimate friend. Utaenda kusoma Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Utaona Yesu anavyoongea na baba yake kuhusu baba yake. Yohana 10 mstari wa 30 na Mathayo 26 36 mpaka 44, jinsi ambavyo duara hiyo alimuingiza Mungu Baba peke yake. Tunza uhusiano wako na Mungu kwa karibu, muhusishe Mungu kwenye kila kitu, hata hisia zako. Hata hisia zako. Narudia, tunza uhusiano mzuri na Mungu, alafu involve God. Muhusishe Mungu kwenye kila experience unayoipitia. Usimfiche Mungu. Hata ikitokea dhambi imefanyika bahati mbaya, kimbia kwa Mungu. Kimbilia kwa Mungu, sema Lord, I messed up. Mungu nimeharibu, nirehemu, nisaidie. The longer you stay away from the presence, kadri unavyokaa mbali na uwepo wa Mungu, ndio unafungua milango ya mashambulizi makubwa zaidi na damage kubwa zaidi kutoka kwa adui. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Muhusishe Mungu mazuri na mabaya, muhusishe Mungu. Jiombee.
Jiombeeni katika urafiki ili muweze kuvuka salama kwenda mbele. Halafu kuna aina ya sita ya marafiki. Hawa hawahusiki na somo letu la kimapenzi, lakini ni wataje tu kwa sababu ni kati ya marafiki muhimu maishani mwako. Wanaitwa mentors. Hawa wanaitwa mentors. Wanaitwa mentors. Mentors ni marafiki walezi. Mentors ni marafiki walezi. Kama kwenye Yohana, kwenye Luka sura ya 10 utaona Yesu anawafundisha wanafunzi wawili wawili namna ya kufanya huduma, kutoa mapepo, kuponya wagonjwa. Kutoka sura 24, Kutoka 33 unaona urafiki wa Musa na Joshua. Urafiki wa Musa na Joshua kutoka sura 24 na Kutoka sura ya 33. Unaona urafiki wa Musa na Joshua. Huo ni urafiki wa mzazi au mlezi. Urafiki wa kilezi. Huyo mtu anafundishwa, anaelekezwa, anajengewa uwezo. Musa alimfundisha Joshua, Eli alimfundisha Samueli, Paulo alimfundisha Timotheo, Labani alimfundisha Yakobo, Yesu alimfundisha Petro kutembea juu ya maji. Kwa hiyo unahitaji marafiki waliokuzidi uzoefu na waliokuzidi umri ili wakufundishe hata masuala ya kimahusiano. Wanaitwa walezi. Sasa niombe kuchukua maswali kutokea hapa. Nimemaliza hizo stage. Tutawatangazia wakati mwingine. Darasa litakuwa lini, linalofuata wapi, ili tuweze kupiga hatua ndefu zaidi ya kujijengea uwezo kimahusiano kama maandalizi ya mpango wa Mungu wa ndoa kwenye maisha yetu. Ninaamini mna maswali kadhaa. Nione kwanza kama yapo. Nione mikono nijue maswali yaliyopo. Whether unataka microphone au unataka kuandika. Inawezekana hutaki kuongea kwenye mic, lakini unaweza ukatupa swali lililoandikwa, tutalisoma tukutafutie majibu. Au kama unataka kuuliza direct, nina mikono miwili. Nione basi mikono iliyopo. 1, 2, 3, mikono mitatu. Nafikiri inatosha kutuanzishia, maana najua pia kuna maswali ya nyongeza. Ila mikono niliyoiona yote ni ya wakaka. Nani amenyosha mkono dada na sijamwona? Nitafurahi kupata swali kutoka kwa msichana pia. Nitafurahi kupata swali kutoka kwa msichana pia. Haya, tuanze namba 1, namba 2, namba 3. Nitafurahi kupata mdada awakilishe chama. Nikupe mic. Nikupe mic eh? Haya, pale. Chap chap. Amina, amina. Subiri kidogo kwa sababu kuna watu wanatufuatilia kwa mtandao walisikie hilo swali. Mic yako imeenda wapi? Okay. Ni saa 1:20, tunaweza tukamaliza kwenye saa 1:30. Karibu.
Asante.
Unaitwa?
Naitwa Wise.
Miaka mingapi wewe?
24.
24. Ehe.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu nimekuona live, maana nilikuwa nakufuatilia Kicheko Radio. Na hili somo ushaifundisha kwa wanachuo fulani, kwa hiyo that is ya nimefurahi sana nimeliona tena.
Ulifuatiliaga. Wow. Barikiwe.
Asante. Sasa swali lilikuwa kwenye hicho kipengele cha urafiki nao kupelekea kwenye ndoa. Hapo nilikuwa na swali tu kidogo kwenye kuhusiana na ndoa.
Kuhusiana na ndoa.
Kwa sababu nilikuwa napenda tu kujua kuna maelekezo kwenye Biblia ambayo yanashinikiza kutokuoa wake wengi, tofauti na andiko la Paulo la kusema tuoe mke mmoja kwa ajili ya zinaa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na pia kama ndo hilo tu, it means kimaelekezo kwa hiyo ya kibiblia ni kwamba tuoe mke mmoja kwa ajili ya Kuepukana na zinaa.
Zina,
Kwa hiyo it means ndoa imewekwa kwa ajili ya kuepuka zinaa.
kujilinda.
Ya kwa kwamba ni mtu anavooa tunajua kabisa huyu lengo lake ni ili aepukane na zinaa.
Ye.
Au kuna maelekezo mengine ya
Safi sana. Swali zuri. Swali la pili. Alafu nimepata mawili hapa katikati. Yanakuja kwa karatasi.
Okay.
Wewe wanakuita nani jina?
Naitwa Erasto, 27.
Erasto, miaka mingapi? Sawa, una mchumba? Haya, usinijibu. Nimeshaelewa.
Okay. Nimekufuatilia vizuri mwalimu, nimekuelewa, ila you have been too much spiritual.
Nimekuwa wa kiroho sana.
Sasa nilitaka urudi kwanza kidogo kwenye level yetu ili tuende pamoja. Nilitaka kujua unawezaje kujenga mahusiano ambayo yako imara, ukadevelop kwenye hizo stages zote mpaka ukafika kwenye ile ya mwisho kabisa, ukiwa bado unachukua hizo precautions za kumpendeza Mungu.
Intimacy. Unakuwa mwangalifu.
Yes.
Unawezaje?
Je, huo uangalifu hautatengeneza gap ambayo maybe inaweza ika destroy relationship na vitu kama hivyo? So nataka utujenge kimaarifa, unawezaje ukaendesha uhusiano ambao utadevelop hadi utafikia kwenye ile level ya ndoa wakati bado umezichukua zile tahadhari zote za barabarani.
Sasa hofu yako ni kwamba hizo tahadhari zinaweza kuharibu mahusiano yapi? Na huyo rafiki au na Mungu? Hizo tahadhari. Kwa sababu ninajua kuna wavulana wengine wana udhaifu. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa na tahadhari kubwa akapoteza urafiki kwa sababu ya vigezo na masharti ya mvulana. Hilo ninalijua na lina majibu yake. Mimi nataka nijue tahadhari wewe uliokuwa unaisema ni ya kulinda uhusiano upi usiharibike, wa Mungu na mtu au wa mchumba na mtu au rafiki na mtu?
Nafikiri kuhusu sisi na Mungu kila mara mnatufundisha. Leo nataka hii eneo la mahusiano.
Thank you. Swali la tatu. Safi kabisa.
Bwana asifiwe.
Amina. Jina, umri, status.
Majina yangu naitwa Musa, miaka 25. Single.
Haya, inatosha.
Okay, Bwana asifiwe. Swali niko
Unajitafuta.
ndio. Bwana asifiwe. Nataka nikuulize mwalimu, mfano ume muapproach binti na amesema yes, lakini unakuja kurealize kwanza kwako kila anachofanya ni kama anakosea. Yani kila ukimweka kwenye mzani kwa facial expression, kwa maana ya kwamba ni mtu mzuri, mtu wa Mungu, vile vigezo vya kanisani tunasema tunampa 100%.
Vigezo vyako, muonekano wake. Yuko sawa kiroho.
Lakini ukija kwenye haya mahusiano ya kawaida,
Anapwaya.
yani anapwaya. Sasa saa nyingine ndio maana nasema hivi, unaona kila kitu anakosea,
Yuko kiroho sana, kimwili, kwenye urafiki wa kawaida wa kimwili na mambo mengine ya kimwili ndio hamfanani.
yupo katikati, yani kwanza anashindwa kuwa tunasema romantic is anashindwa kuwa romantic.
Mbona unamumunya?
Nikumbuka hapa tupo kanisani, anashindwa kuwa romantic, lakini
Ukimtumia ua kwa mfano hakuelewi. Ukimtumia kadi kwa mfano hakuelewi. Hata ile tu kukwambia ninakupenda, nimekumisi, huipati mtumishi wa Bwana.
ndio. Na kipengele cha pili
Kwa hiyo mimi ndio nakusaidia kujieleza.
Naona kama mimi ndio nakusaidia kujieleza hapa.
Sawa, nashukuru mwalimu kwa hilo. Lakini kipengele cha pili ni pale ambapo nakutana na mwanamke ambaye amekutana na mitikasi mingi, kwa maana ya kwamba
Ehe.
pale ambapo nakutana na mwanamke ambaye amepitia struggle nyingi za kimahusiano,
Ana vidonda na makovu.
ndio every time anaona yuko insecure,
Ehe. Anachukua tahadhari nyingi sana.
ndio.
Ehe.
Na mimi kama mtu ambaye nimeona huyu anafaa, namsaidiaje?
Ushamuona huyu anafaa, lakini makovu yake ananyata mno.
Ndio, ndio, ananyata mno. Akikusimulia mwenyewe anaanza kulia, sasa unaanza ku yaani trust yake kuhusu mtu
Inachukua muda.
inachukua muda.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unamsaidiaje? Haya, nani mwingine tumalizie maswali ya live kabla tujaingia kwenye ya makaratasi. Sijapata binti kwenye eneo hilo la maswali. Mimi nataka angalau mmoja wa live. Ujasiri, ujasiri. Basi nianze. Aha. Unamuulizia au kare.
Kwa majina naitwa Crispin Jansi.
Aha.
Yeah, na miaka 28.
Umri. Aha.
Nipo single. Yeah. Yeah, nipo single. Nipo single. Swali ambalo mimi nilikuwa nauliza na maswali mengi kichwani, lakini ngoja nilisingle ili kwanza.
Uko single kwamba
Single, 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 single.
bado hujajibiwa swala la mke, au wewe huna mpango wa kuoa? Kuna single ambaye hana mpango wa kuoa, kwa hiyo anaendelea kuwa single tu mpaka Yesu atakapo.
Changamoto zishatokea. Single.
Tuendelee
Okay. Yeah. Swali nilikuwa nauliza mimi this time tumekuwa tunakutana na semina nyingi sana za mahusiano na ndoa, si ndio?
za mahusiano.
Na umesema kuhusiana na swala la ndoa ni kwamba ni wito, si ndio?
Ndio.
Means kwamba unaweza ukaitwa
Kuna wengine hawajaitwa kuoa.
hujaitwa, umeona? Lakini kitu ambacho nataka kuelewa ni kwamba unaingia kwenye ndoa kwa sababu umempenda mtu na unaona kwamba unaweza ukawa na nafasi ya kuwa naye na mkafanya maisha, au kwa sababu umri
Umefika.
unakutaka wewe uwe kwenye ndoa.
Unakutaka.
Umeona? Sasa nimesikia most of people kwamba wanamsikia Roho Mtakatifu nafanyaje hivi na hivi. Sasa kuna ile upo kwenye kanisa, kuna binti maybe labda ana umri hajaolewa labda, si ndio?
Ndio.
Na wewe kijana mpaka umri fulani unaonekana una dalili za kuoa, si ndio?
Za kuoa.
Sasa kuna ile joining
Watumishi wanakusukumizia, wanakutengenezea mazingira ya ukaribu na binti.
kwamba sasa yani the best action ni kwamba ni yani nashindwa kuelewa, unaingia kwenye ndoa ni kwa sababu
Umri umefika
unatakiwa kuingia kwenye ndoa au unaingia kwenye ndoa kwamba umeona this person ni chaguo sahihi kwamba ninaweza nikaishi naye.
au umetaka? Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Hilo nitaanza kukujibu wewe. Wewe utakuwa wa kwanza kujibiwa. Unaingia kwenye ndoa kwa sababu wewe umeona kwa maongozi ya kiungu uliopata moyoni kwamba uko tayari kuingia kwenye ndoa na umemwona mtu unayempenda wewe. Sio mzee wa kanisa au mchungaji akuchagulie mtu. Una swali la nyongeza?
Swali jingine. Yeah. Tumesema kwamba twende sasa upande huo kwamba unamsikia Roho Mtakatifu kwamba anakuambia this person ni sahihi kwako, si ndio?
Anakuongoza.
Na kweli ukikaa kweli unaanza hii kweli ile miongozo unaona kwamba ni sahihi, si ndio?
Ndio.
Lakini ule usahihi kwamba umekuwa na nafasi ya kusikia sauti ya Mungu, si ndio? Tunarudi sasa kibinadamu kama alivyosema brother hapo. Yaani kwamba tunayajua sana ya rohoni lakini ya mwilini sasa yale ambayo yanatukabili sasa tunakutana nayo.
Ya mwilini. Ehe, ehe.
Umeona? Labda
Unamwangalia huyo mtu uliyeongozwa kwake, hafanani. Hafanani, hana. Si ndio?
Yaani iko hivi. Kwa sababu umesikia, si ndio?
Moyoni.
Moyoni, si ndio?
Ehe.
Na umeona, si ndio?
Ndio.
Bado swala jambo hujalikaribia sasa ule ukaribu, si ndio?
Ehe. Ehe. Ehe.
Baada ya kuukaribia ule ukaribu sasa ndo kunakuwa na vitu sasa.
Unajiuliza maswali. Unaanza kugundua na vingine.
Ndio nimesikia sauti kwamba this person ni sahihi kwangu, si ndio?
Ehe.
Lakini kuna yale mazingira yani ambayo unakutana nayo labda wewe baina na wewe mtu
Positive au negative?
obviously positive, negative yani
Ehe. Negative.
yani unaona kabisa this changamoto hivi na hivi na hivi, lakini
Changamoto, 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 changamoto.
na mimi kwamba unafanya maamuzi kwa sababu umesikia amani ya Mungu ndani yako, si ndio?
Ndio.
Kwamba naenda kuoa, si ndio?
Ndio.
Na the first ulisikia sauti ya Mungu kwamba huyu mtu ni sahihi kwako, si ndio?
Ndio. Ehe.
Lakini kwenye ile hali ya mahusiano unakutana na vitu ambavyo vina changamoto, si ndio?
Changamoto. Ehe. Swali
Sasa unasikiliza sauti ya Mungu au unaangalia amani iliyopo?
au unaamua kutokana na changamoto? Swali zuri mno, mpigeni makofi. Amehangaika kuliwasilisha, lakini swali zuri sana. Sasa nitakusaidia hivi, mtumishi wa Bwana Mr. Crispin. Kuna kawaida ya sisi Waebrania, sisi waenda mbinguni, sisi watu wa wokovu, kuyafanya ya kiroho hata ambayo sio ya kiroho. Kuspiritualize everything. Hiyo ni shida. Nitakwambia hivi, ikifika swala la mahusiano, kama wewe ni mnadhiri wa Mungu, Mungu atakuchagulia mpaka mke. Si tu mpaka mke, mpaka nguo ya kuvaa leo. Wanadhiri wanakuwa instructed. Kama wewe sio mnadhiri wa Mungu, usimsingizie Mungu kwenye hilo jambo. Liombee, tazama, peleka kwa Mungu ulichokiona, tafuta kibali, chukua hatua. Positive au negative. Liombee, litazame, lipeleke kwa Mungu, chukua hatua. Mungu anaheshimu sana maamuzi yako. Sasa hapa ninawaweka wanadhiri pembeni. Tubaki sisi ambao tuna wito wa kawaida. Si kila mtu ni mnadhiri wa Bwana. Nikisema mnadhiri mnanielewa? Watu wenye very special call, wenye wito mahususi sana, wanaitwa wanadhiri. Mungu ana control maisha yao, si tu mahusiano, mpaka ale nini, mpaka aende asiende, atoke nje asitoke, avae rangi gani, hao wanaitwa wanadhiri. Kama hauko kwenye kundi la wanadhiri, Mungu anaheshimu sana haja za moyo wako. Wafilipi sura ya 4 6 na 7. Msijisumbue kwa neno lolote, kila neno kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa Sprite wakati wewe unapenda Fanta. Aligharimika sana kutengeneza amani ya moyo wako kupitia Kristo Yesu. Leo hawezi kuichezea. Kwa hiyo wewe kama sio mnadhiri, chunga hiyo kusema Mungu kaniambia. Hiyo ni lugha ya mainly wanadhiri wa Bwana. Otherwise, njia rahisi kabisa ni wewe kusema nimeliombea, nimefikia uamuzi huu, nimekupenda. Maana ukienda kwa huyo msichana ukamwambia Mungu ameniambia ni wewe, Huyo msichana atakwambia, kwa hiyo aliyenipenda ni Mungu, wewe hujanipenda. Kwa hiyo umekuja kwangu kwa sababu Mungu amesema, ila wewe kama wewe je, umenipenda? Hicho ndio wasichana wengi wanataka kusikia kutoka kwenye vinywa vya wakaka. Sasa kuna wakaka tuna spiritualize, tunalifanya jambo la kiroho sana ili dada yule asikukatae, unamtanguliza Mungu hapo mbele nke. Kwa hiyo usimtangulize Mungu hapo mbele nke kama hakukufuata na kukuelekeza kinagaubaga kuhusu hilo jambo. Otherwise, wewe lichukue jinsi lilivyo, lipeleke kwa Mungu, Mungu akuongoze, akusaidie kwenye kufanya maamuzi. Anayeoa ni wewe na anayependa ni wewe. Zaburi 145 18 19, Mungu anawapenda wamchao na anawafanyia wamchao matakwa yao. Kwa hiyo wewe ndio unamwambia Mungu, hasa kwa mwanaume kuliko kwa mwanamke. Si kwamba mwanamke hana hii asilimia, lakini ni ndogo kwa mwanamke, ni kubwa kwa mwanaume. Kwa sababu wito wa kumiliki na kutawala nchi kwanza ni wa Adam na ni wa Adam. Eva alikuja kama msaidizi. Wakorinto wa kwanza sura ya 11, mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ana asilimia kubwa za kufanya machaguzi kuliko mwanamke. Mwanamke anazo, lakini ni ndogo kuliko mwanaume. Asilimia kubwa ya mwanamke ni kusema yes Lord, ndiyo Bwana, na iwe kwangu. Hiyo ni asilimia kubwa zaidi ya mwanamke, na amepewa hiyo neema ya kumpenda atakayekuja. Ni kubwa sana kwa mwanamke, moyo wa kumpenda atakayekuja. Changamoto iko kwa mwanaume. Sasa usiizibe wakati ndivyo Mungu alivyokutengeneza. Mungu amekutengeneza utawale dunia pamoja naye. Kwa hiyo amini kwamba wewe unatakiwa uchague mwanamke kwa uongozi wa Mungu. Usije ukamaliza muda mrefu unamsubiri Mungu akulengeshe kwa mwanamke, wakati anayeenda kuishi naye na kulala naye ni wewe, sio Mungu. Wewe ndio unatakiwa umpende. Kwa hiyo hakikisha utakayefunga naye agano unampenda. Ndio maana ya kipengele cha urafiki. Urafiki ni kipindi kinakupa kugundua huyu anavyotafuna mi sipendi. Mi sipendi anayetafuna hivi. Kwa hiyo hiyo itapunguza sana, Mungu ameniambia, lakini mbona nilipofika yani Mungu mimi nitaweza kuishi na huyu? Ni mnadhiri tu anakabwa kiasi hicho na Mungu. Lakini sisi wengine ambao hatujaingia kwenye ngazi ya unadhiri, Mungu anaheshimu sana matakwa na shauku za moyo wako. Sasa kwa mvulana anayetaka mahusiano, zaidi ya kuzingatia vya rohoni, lazima uzingatie vinavyofuata vya kwenye moyo, kwenye nafsi. Kwenye nafsi pale ndio kuna interest and hobbies. Ngoja niweke mchoro ubaoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa mwanaume zaidi sasa. Hii sio sana kwa mwanamke, ingawa kwa mwanamke pia ipo, ila kwa uchache. Binadamu yuko hivi, ni roho mwenye nafsi, anaishi kwenye mwili. Mahusiano yetu na Mungu yapo rohoni. Mkague huyo rafiki. Si tumeanzia kwenye urafiki, tumeanzia kwenye peer friends, tumekuja kwenye casual friends, marafiki wa kawaida, tumekuja kwenye marafiki wa karibu, tumekuja kwenye marafiki wa karibu sana, best friends, alafu ndio wa moyoni. Kwa hiyo ile katikati ya marafiki wa kawaida, kagua uhusiano wake na Mungu, uombe. Kila msichana aliyenisogelea sana mimi kipindi cha ujana alipigwa microscope, digital spiritual microscope. Alipelekwa kwa Mungu asubuhi, mchana, jioni. Mungu amfunue nimjue vitu ambavyo simjui kuhusu upande wa rohoni.
Kwa hiyo thibitisha kwanza uhusiano wake na Mungu ni strong, ni mtu aliyemaanisha. Usipuuze, njoo kwenye tabia, kwenye nafsi, kwenye interest, kwenye hobbies, kwenye emotions. Anachekaje, anakasirikaje, anafurahije, anapenda nini. Jiridhishe hapa pia kwenye character, fikra, hisia hapa, kwamba mimi naweza kuishi na mtu kama huyu. Halafu usipuuze hii, kagua na hapa mwilini. Hapa naongelea vitu kama figa, umbo. Hapa naongelea vitu kama height, urefu. Hapa naongelea pia vitu kama color, rangi. Kwa mwanaume sasa, mwanamke hana shida sana. Mwanamke hana shida sana, anaweza akasumbuka kidogo mwanzoni, lakini akikubali, kuna grace, kuna neema inamwezesha kumpenda mtu alivyokuja. Maana wito wa mwanamke uliomleta duniani wa kwanza ni kuwa wa, hata kama atakuja kufanya vingine. Kwa hiyo ana special grace ya kumkubali aliyekuja na kumpenda. Lakini kwa mwanaume, hakikisha umempenda rohoni, umeridhika na tabia, umeridhika na muonekano wa nje, ingawa huo huo unabadilika, hasa akishazaa, akishabeba ujauzito tu akajifungua, figa ina change. Lakini mwanzoni pale mnapoingia kwenye mahusiano, hakikisha umependa unachokiona kwa macho, kwa sababu ipo nguvu kubwa ya macho kwa mwanaume, na udhaifu wa mwanaume uko kwenye macho. Ndio maana Yesu anasema mwanaume akimtazama mwanamke, akimtazama mwanamke, akimtazama mwanamke, kwenye kutazama. Kwa hiyo unachokitazama kikuvutie, usije ukawa unageuza shingo baada ya ndoa kwa wasichana wengine wenye figa tofauti. Kwa hiyo penda figa, penda height, urefu, penda rangi, bahasha na barua yake. Sasa ukirizika, unampeleka kwa Mungu. Ni kama Adamu, unamuuliza Mungu, unasemaje? Mimi ni kama wa aina hii ndio napendaga, na hivi nilivyo kupenda wa aina hii ni maumbile yako umenipa. Kwa mfano, mimi na rafiki yangu anaitwa, na rafiki yangu mmoja nisimtaje jina, ana mke mwongeaji. Yaani mimi nikikaa na yule dada nilikuwa nachoka. Dada anaongea. Sasa aliyekuja kumwoa, siku moja tuna discuss tu haya mambo ya mahusiano, akasema yani mimi mwanamke yuko sebuleni, wageni wangu wamefika, hachangii lolote kwenye maongezi haya, mimi huyo mwanamke siwezi. Akasema mimi wa hivyo siwezi, mimi napenda mwanamke shapu, mwanamke jasiri, mwanamke anaongea, hata nisipokuwepo sebuleni wageni hawajisikii vibaya. Na akaja kuoa wa hivyo hivyo. Nikawa namwangalia rafiki yangu afu namwangalia na mwingine anasema, I say we are so different. Tuko tofauti sana. Kila mtu ana ladha yake. Naongelea wanaume. Kwa hiyo jitambue kwamba mimi napenda Sprite, mimi napenda Fanta, mimi napenda cha orange, mimi napenda cha kijani. Jitambue, ujijue, wewe ndio utaishi naye. Kwa hiyo ninapata shida kuamini kwamba aliyekusemesha mke wako ni huyu, ulipofika hukupenda ulichosemeshwa, au ulianza kupata shida na ABC. Mimi I struggle kukubali hilo. Ninataka tu kuamini kwamba uliacha wajibu wako wa kuchagua kwa uongozi wa Mungu, ila ulifundishwa, ulilelewa kwenye makuzi ambayo yalikuaminisha hivyo. Kwa mimi nakushauri, rudisha majeshi nyuma hatua moja.
Kile ulichosema umeongozwa na Mungu, hujaongozwa, ila fikra na makuzi ndio yalikuongoza. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu unapenda mke yupi, wa aina gani, kuanzia rohoni na kwenye nafsi na kwenye mwili. Unavyomwona mke wangu hapa mbele, ndio hivyo hivyo mimi niliombaga. Yaani niliombaje? Mwangalie nilimleta hapa, ndio mimi nilivyoombaga. Kuanzia rangi yake, figa yake, urefu wake, nilimweleza Mungu haja za moyo, nikijua anawafanyia wamchao matakwa. Sasa hiyo ni upande wa mwanaume, kwa sababu sisi tuna upper hand kwenye choice, kwa sababu mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Make sure you love what you want. Hata kwenye Mhubiri anasema uishi kwa furaha na mke umpendaye. Umpendaye. Penda roho, nafsi na mwili. Uwe na ujasiri. Na nikwambie wazi, wanawake wanataka kuhakikishiwa wamependwa. Nimekutana na wasichana wengi wanaotamani kudeti na watu ambao hawajaokoka kwa sababu ya kupendwa. Tuna wakaka wameokoka sana, wao triangle wanayoijua ni nyumbani, kazini, kanisani. Hata kwenda beach wanaona ni dhambi. Wadada wako radhi kuwa na ukaribu na marafiki ambao sio Wakristo kwa sababu ya kukosa social life. Maua, kadi, kuchoma nyama, hata tu kutembea pamoja jioni na kuongea kuhusu mkutano wa Injili uliopita. Social life ya wakaka wa kanisani inahitajika kuongezeka ili wadada wasivutiwe na wakaka walio nje, wapate ukaribu, wapate urafiki mtakatifu wa kanisani ambao ana uhakika akisindikizwa nyumbani hatashikwa makalio wala maziwa. Urafiki safi, lakini ni wa jinsia tofauti, Mwebrania mwenzake ndani ya nyumba ya Bwana, ulio na hofu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yale maswali mawili yale yanataka kufanana kidogo. Ulitaka kuuliza swali la nyongeza? Dada Margaret, mama mchungaji, kaka Ado, mchungaji, msiniachie msalaba. Maswali mliyasikia. Nitarudi kwako. Nikumbushe tunafunga, ulisema tunafunga ndoa kwa ajili tu ya kuepuka zinaa. Aha, hilo swali. Kuna unataka kuongezea? Mke mmoja ni maelekezo ya kimungu? Ndiyo, mke mmoja ni maelekezo ya kimungu. Ngoja nikupe mstari. Mchungaji, unataka kuongezea? Naomba mpe mchungaji mic. Karibu baba.
Nafikiri naweza tukatumia ikatusaidia kidogo. Kama Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa mimi naweza kujenga hoja
Kutoka kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28.
hapo naweza kujenga hoja yangu.
Okay, mchungaji nisomee pia Mathayo 19 mstari wa 5. Labda tuanzie mstari wa 3 hadi wa 5. Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Mbona kama maiki ya mchungaji inalia vizuri kuliko ya kwangu?
19.
Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5.
Simu yangu yenyewe inakwenda taratibu.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjibu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akasema, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Kwa hiyo ni mume mmoja, mke mmoja. Mstari wa 5 akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, sio ataambatana na wake zake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa katika Agano la Kale Biblia inasema kuna vitu vingi Mungu alijifanya havioni kutokana na misingi, mila na tamaduni za wale aliowakuta kwenye Agano la Kale, na akataka kupandikiza ufalme wa Mungu kwao. Kwa hiyo hili swala la anawake wangapi Mungu alilivumilia, ila Yesu anatuonyesha kusudi la awali lilikuwa mke mmoja mume mmoja, na ndiyo theolojia ya Agano Jipya mpaka kesho. Lakini si kwa ajili ya kuepuka zinaa tu. Inaelekea ulichelewa kidogo mwanzoni. Mwanzoni pale wakati nafundisha ulikuwepo? Session ya tuliokaa kwenye viti ulikuwepo? Nilieleza kuna urafiki, kuna watoto, kuna kutumika pamoja. Ile togetherness ni mpango wa Mungu, si tu kuepuka zinaa, lakini Mungu hakutaka mtu akae peke yake. Erasto, nikumbushe swali. Kiroho na kimwili, hebu summarize.
Okay, swali langu linauliza kwamba ni kwa jinsi gani unaweza ukajenga mahusiano mazuri hadi kufikia ndoa with precaution ya kulinda spirituality.
Kulinda ukiroho, usije ukamkosea Mungu. Kwanza unahitaji kujua neno la Mungu linasema nini kuhusu do's and don'ts, ufanye nini na nini usifanye. Tumerudia na kurudia hapa kwamba kuna mipaka ya kimahusiano kati ya mume na mke au msichana na mvulana. Katika kipindi cha urafiki, huyo sio mke, huyo sio mume. Hata kama ni mke mtarajiwa, hata kama ni mume mtarajiwa, bado hajawa mke, bado hajawa mume. Kwa hiyo huwezi kuvuka mipaka ya urafiki wa kaka na dada ukaupeleka kwenye mume na mke kabla haujafika kwenye ndoa. Kwa hiyo ni lazima ulinde sawa sawa na neno la Mungu uhusiano wako wa kimahusiano. Ulinde mahusiano ya huyo dada au huyo kaka kwa kuto kufanya vitu wanafanya wanandoa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ujue, ufundishwe, ufundishike. Ujue ninaweza kumpelekea zawadi, ninaweza kuwasiliana naye, ninaweza kutembea naye jioni, tunaweza kwenda kwenye mchanga, tunaweza kwenda hospitali, tunaweza kuambatana pamoja kanisani. Lakini mipaka ni nini? Linda mipaka ili msimkosee Mungu, lakini pia nyewe wenyewe msijiwekee katika mazingira hatarishi ya kujipunguzia thamani. Ikitokea hamkufika kwenye ndoa na umeshavua nguo kwa mtu kama huyo, hiyo itakuhunt kama kovu au kidonda cha moyo. Kwa hiyo hatuvuki mipaka katika mahusiano ya tendo au vitu vinavyokaribia au vinavyopelekea kwenye matamanio na kwenye tendo la ndoa. TD Jakes alisema, if you don't have a plan to bake a cake, don't heat up the oven. If you don't have a plan to bake a cake, don't heat up the oven. Kama huna mpango wa kupika keki, usipashe moto jiko. Umelipasha la nini? Huna mpango wa kupika keki. Kwa hiyo hapo sasa maswali 11,000 mlionayo vijana wengi humu ndani ni tunapokuwa karibu, how far is too far?
Hiyo najua mnataka kujua. How far is too far? Je, naruhusiwa kumshika mkono tukiwa kwenye daladala? Naruhusiwa kumwegamia? Vitu kama hivyo. Ndio najua maswali 11,000 mlionayo moyoni. Swali la nyongeza.
Nitaka ngoja nirudi kwenye swali langu kwa sababu hilo nililielewa binafsi awali walivyokuwa wanafundisha. Sasa ngoja nibadilishe mfumo. Baada ya ku take all precautions, yes, ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ambavyo sasa vina build up relationship with umesha observe zile precautions ambazo kwa mentality ya kawaida ya kibinadamu maybe zina athiri ku build up relationship.
Umejilinda. Kujenga mahusiano.
Yes, sasa baada ya kuzi observe na kuzi adhere, unaweza ukafanya mambo gani either psychologically, spiritually na haya maisha ya social tu kawaida ambayo yanaweza kasaidia kujenga mahusiano?
Kujenga, kuimarisha. Hapo kuna vitu kama 7. Namna ya kujenga na kuimarisha mahusiano ya kimapenzi. Hapo kuna vitu kama 7. Ni saa 2 sasa. Na bado kuna mengine kwenye makaratasi. Kwa hiyo ninaahidi, lakini tutawafundisha hivi vitu kwa kina. Ila kwa haraka haraka, andika. Mawasiliano. Hakuna mahusiano yasiyo na mawasiliano. Uzuri wa mahusiano ni mawasiliano. Mtu unayempenda unapenda kuongea naye. Unasikia raha, unafurahi kusikia kutoka kwake. Mawasiliano. Tutakapokutana tena nitakupa na mistari na nitakupa na mifano. Mawasiliano yanajengwa na mahusiano yanajengwa na mawasiliano. Mnaongea kiasi gani? Hiyo itajenga sana mahusiano ya watu wapendanao. Mtu ambaye anajitetea kwenye mawasiliano huhitaji kalkuleta kujua hajanipenda vizuri. Huhitaji kalkuleta. Unajua tu huyu ana shida kwenye kupenda. Aidha hajajifunza kupenda. Usimhukumu haraka. Inawezekana makuzi yake. Lakini kuna wengine ni upande wa pili kabisa. Ana mahusiano mengi na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo ananificha. Si mkweli na sio mwaminifu. Lakini mtu mkweli, mwaminifu na amekupenda kabisa na hana makovu au mafundisho magumu ya mapokeo ya alikotoka, kuwasiliana na wewe ndio furaha yake. Amen. Haya. Anatafuta kukujua. Hiyo ni ya pili. Mtu anayekupenda anatafuta kukujua. Kwa hiyo na wewe tafuta kumfahamu zaidi. Nilikutana na mmoja akaniambia, mtumishi, ndio huyu sasa nilikuwa nakwambia ndio huyu. Nikamwambia ehe, anaitwa nani? Nikajibiwa. Ni mtu wa wapi? Nikajibiwa. Wako wangapi kwao? Akasema akamgeukia, nikasema usimjibie. Kwa muda mlioishi nawe, mlioishi pamoja kama marafiki, hajajua nyie kwenu mmezaliwa wangapi. Hiyo ni pancha. Tafuta, yani hiyo ni ishara ya upendo. Anatafuta kunijua. Mchumba wangu wa kwanza alikuwa ndio ananikumbusha mimi kwamba leo ni birthday ya mdogo wako. Yani anajua birthday za wadogo zangu. Yule wa kwanza yule amezishika na hajitahidi kuzishika. Ukipenda unajua tu. Unajua, yani inanasa. Mambo ya kwake yanakuwa ya kwako. Kwa hiyo jali kwa kutafuta kujua kuhusu yeye zaidi. Unaweza kumuelezea hata kwa watu wengine. Namba ngapi hiyo? 2. Namba 3, tafuta kusikia kutoka kwake. Give him or her time to express himself or herself. Kuna watu wanajua sana kiasi ya kwamba mwenzake akianza tu kuongea anamzima, anaongea yeye.
Furaha ya Mungu si tu yeye kuongea na sisi, anapenda pia kusikia kutoka kwetu. Anasema haja zenu zijulikane kwa Bwana. Kwa hiyo two way. Jambo la tatu hilo. Jambo la nne, zawadi. Mtu unayempenda unapenda kumpa. Kutoa ni expression of love. Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Kwa hiyo kuzawadia. Sasa hapa uwe mwangalifu. Huyo sio mke mtarajiwa. Usinunue kiwanja pamoja naye. Huyo sio mume mtarajiwa, huyo ni rafiki. Bado mna grow, mnakuwa. Msinunue kiwanja pamoja, maana hatuna hakika kama hii ndege itatua huko. Kuwe na limit ya mahusiano ya kupeana. Kuna mtu kamlipia ada mpenzi wake na yakawa mengine. Sasa anatafuta kurudishiwa ada. Msifike huko. Lakini ukitoka ukirudi una handkerchief, ukitoka ukirudi una kapipi kifua, ukitoka ukirudi una kabeji, vitu vinavyomfanya aendelee kukuona, kukukumbuka. Zawadi. Namba 4 hiyo. Si ndio? Namba 5, utii. Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mtu unayempenda hupati shida kumsikia, kumtii. Mimi nilikuwa napenda sana mashati ya kuchomolea. Rafiki zangu wananiambia, we mtumishi wa Mungu bwana. Nikasema, Mungu anaangalia roho. Nilipokuja kukutana na yule dada akaniambia, lakini hayo mashati yako hayo. Nikasema bas dada, usiende beti ya pili, nimekuelewa. Wala amri zake sio nzito. Unapenda kumfurahisha, kumtii. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja. Nimekupa ngapi? Nimekupa 5. Ziko 10. Sijaweza kuzikumbuka zote na muda haunitoshi kwenda mbali, lakini ninaahidi kwenye session inayokuja ku expand hiyo. Wale mnaotumia email au WhatsApp naweza nikawarushia somo zima la Signs of Love. Ni vitu vya kubuild, vya kuimarisha mahusiano. Wangapi mnatumia WhatsApp? Wangapi mnatumia email? Haya. Pale mwishoni nitakupa, ngoja nikupe sasa hivi. Andika ishara za upendo kwenye WhatsApp. Nitakurushia hii hapa. Ishara za upendo. Utaandika ishara za upendo kwenye WhatsApp au kwenye email. Mtumishi wa Mungu nani? Musa. Nilivyomjibu yule nadhani nimekujibu. Maana ulikuwa unasema tuko kiroho sana, lakini kuna vitu hivi vingine vya kimwili, social life.
Wakati naelezea ukaishia njiani. Maana ya kwamba umesema watu wasifike mbali na nini, majeraha yanakuwa makubwa. Na wewe umekuwa second person, umekuwa mtu wa pili kwa huyo. Umekuwa mtu wa pili kwa huyo dada, umemkuta na mjeraha
Aha.
kwa hiyo ugumu unaopata wewe, yaani una handle vipi huyu mtu na unaona ni sahihi?
Ni mtu sahihi kwako, lakini social life yake imekuwa ngumu kwa sababu ya past experiences, either makuzi au majeraha.
Ndio, Majeraha.
Hivyo vitu viwili vinawasumbua wapendwa wengi kwenye mahusiano, makuzi na nini? Majeraha, maumivu ya sasa. Lazima kwanza muongee, ajue udhaifu wake. Ambaye hajui kupenda ajifunze kupenda. Wadada, msiwakatie tamaa wavulana ambao bado hawajajua kupenda au wamepata misingi migumu isiyowapa social life, maisha ya urafiki. Kwa hiyo yeye kutuma kadi, yeye kupeleka maua, yeye kuomba kwenda kula pamoja, hajazoea. Unaona, eh? Usimkatie tamaa mwenzi wa namna hiyo au rafiki wa namna hiyo. People can learn to love. Watu wanaweza kujifunza Kupenda na wakapenda tu vizuri wakifundishika. Kwa hiyo mfundishe kwanza, ajue problem, ajue kuna gap, alafu tuitafutie mizizi, ni makuzi au ni maumivu. Kama ni maumivu, lazima apate msaada wa Roho Mtakatifu au watumishi wanaojua saikolojia ya kuganga majeraha. Yesu alisema Roho wa Bwana Mungu yuko juu yake, amemleta duniani kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa hiyo ni jambo Mungu anaweza kumsaidia, ila lazima mhusika ajue kwamba mimi nachechemea kwenye upande huu. Kwa hiyo kuna vitu wewe kama mvulana unasubiri kuviona kama mwitikio wa anayekupenda, lakini huvipati kwa sababu yeye anazuia au amezima data kabisa ili kujiprotect, kujilinda asije akaumizwa tena. Jambo la pili, mvumilie, give her time, mpe muda, kwa sababu unajua vidonda vinachukua muda kufunga na makovu yanachukua muda kufutika. Kwa hiyo vumilia, msaidie ajenge trust kwako. Usiwe haraka kutaka matokeo, hiyo itamtisha zaidi. Kwa hiyo ukijua umepata mtu wa hivyo, Mungu akupe kuprolong kitu ulichotaka kitokee ndani ya miezi 3, kipe miezi 9 au mwaka. At the same time unamwombea anayejijua ana shida hiyo, unamwombea, mnaliongea, mnamwombea, unaliongea, ili sasa ajue kwamba anatakiwa kugrow, kukua kwenye uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Nimruhusu moderator kusoma angalau mawili au matatu. Sasa ni saa 2:08. Ninaomba mnisaidie kuchangia na mchungaji mnisaidie kuchangia kwenye maswali yanayokuja. Pastor Ado pia yupo. Nipate tu mic mbili labda ambazo ziko rahisi kufika kwa watu.
Amen. Swali la kwanza linasema, je, kuna tofauti gani kati ya moja, zinaa, mbili, uzinzi, tatu, uasherati?
Swali zuri sana. Tusikie jingine.
Je, ni sahihi kutumia ishara ili kumpata mwenza wako? Mfano, mdada atakayeninunulia maua ndio mke wangu?
Au atakayenitoa lunch.
Na akamalizia na ikitokea kweli je, yani huyo aliyomnunulia maua.
Hivyo hivyo. Nikaletewa maua.
Na ikitokea kweli.
Niende, niendelee. Niasikie wewe umeshayapitia yote, sio?
Kuhusu msichana kuanza kumwambia mkaka imekaaje? Je, ni sahihi?
Tutamuuliza dada Debora.
Swali lingine linasema, swali langu, ikitokea tumekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu na huku tunamtumikia Mungu, lakini kwenye maombi akatokea mtu akampenda mwenza wangu. Swali lilivyo hivyo, akatokea mtu akampenda mwenza wangu, wote kwa pamoja, yeye na yule ambaye kamuona mwenzake kwenye maombi, wote kwa pamoja. Je, hapo natakiwa nifanye nini ili huyu mwenza wangu abaki kwangu?
Kuna mwingine anapenda sana alafu analazimishia kwa mwenzake ambaye bado hajakubali. Au unatanguliza ukiroho, Bwana amesema. Hata kama Mungu kweli amekwambia, kwa namna yoyote ile amekwambia, hiyo sio hekima ya kuitanguliza. Wewe mwambie tu, nimesikia hivi moyoni, nimeliombe. Na wewe lione kama linapata kibali kwako. Alafu subiri majibu. Ila mke wa mchungaji alijibu pale pale. Sawa. Naomba nianzishe kujibu swali la mwanamke anaweza kutangulia kumweleza mwanaume kwamba anampenda. Zingatia mambo mawili kama sio matatu. La kwanza, uwe na moyo, usiwe na moyo mwepesi wa kuumia. Kama unasikia kufanya hivyo, Mimi namjua mchungaji, acha ado, namjua mchungaji ambaye yeye ndio alisali akamwambia Mungu, kama yule dada ni mke wangu aniambie. Wameoana leo kwa sababu mama alisikia moyoni na akafanya. Kwa hiyo sio kawaida, sio kawaida, lakini sio dhambi. Ila sio kawaida, ila pia sio dhambi. Kuna labda kuna mazingira mahususi sana. Wapenzi, naomba tuishie hapo, ni saa 2 na nimewaambia hii ni season 1. Tutawatangazia tena lini tutaendelea na darasa. Tungependa kufanya maombi kwa ajili ya wale ambao mioyo haiwezi kuamua, inahitaji msaada wa Bwana. Uko kwenye mahusiano au uko kwenye urafiki, umezongwa zongwa, au moyo umeumia, umejeruhika, unahitaji uponyaji wa haraka. Ningependa niombe na makundi hayo mawili ya watu. Tusimame. Moyo ambao haujui, unahangaika kufanya maamuzi. Alafu niombe na wale watu ambao wanahitaji uponyaji wa ndani. Wanahitaji uponyaji wa ndani, majeraha, maumivu. Mungu aingilie kati. Usiogope. Tunapoimba wimbo huu, piga hatua, tumuombe Bwana. Rabado sataya. Mtakatifu, oh mtakatifu, ndi wewe ni Bwana Mwenyezi, unastahili, unastahili, Mwana Kondoo takatifu, takatifu, Yesu mtakatifu, wewe ni Bwana Mwenyezi, Mwenyezi, unastahili, Mwana Kondoo. Neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kila neno kwa kusali na kuomba. Ningependa pia niombe na kundi la tatu la wale wanaotaka kuanza upya. Unataka kumwambia Mungu, hebu ingilia kati, futa nianze daftari jipya. Inawezekana ni kitu uliingia na sasa unataka kumwambia Mungu akirekebishe. Wewe mwenyewe hujui uanzie wapi kukirekebisha. Mungu anaweza kukirekebisha. Au kama ni makosa ulijikwaa na bado unatembea na hatia, Mungu anaweza kurekebisha, ndio kazi yake. Hata kama ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe. Uanze na upya. Na wewe piga hatua. Maombi yangu.
Mbele za Bwana kwa dakika chache. Usijisumbue kwa neno lolote, bali kila neno kwa kusali na kuomba. Haja zako zijulikane kwa Bwana. Yeye huwafanyia wamchao matakwa yao. Mweleze Bwana Yesu. Kama moyo unauma, kama una vidonda, kama una majeraha, mwambie Roho wa uponyaji apite ndani yako kukuganga. Ikiwa uko kwenye bumbuazi, hujui cha kuamua, mwombe Mungu aingilie kati. Roho wa hekima, ufunuo na maarifa. Roho wa hekima, ufunuo na maarifa afanye kazi ndani yako kuanzia sasa. Ikiwa ni makosa na unataka Mungu arekebishe, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu iingilie kati hali ulionayo, na Mungu atachambua mchele na chuya, atabagua makapi na ngano. Ikiwa ni dhambi na maovu na makosa, Mungu atasamehe na atakuondolea hatia. Mimina, mimina, mimina moyo, usiogope. Tuko mbele za Bwana, tunakuja mbele zako e Bwana. Rebo sataya bade salai. Ingilia kati Jehova, ingilia kati. Get involved in our issues. You are our maker. Twende kwa nani mwingine? Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Damu ya Yesu inene mema kwa niaba yako. Roho wa hekima, ufunuo na maarifa ingilie kati. Mungu agange vidonda vya moyo, majeraha ya ndani na afute makovu yote. Mungu akuondolee huzuni na hatia, huzuni na hatia. Mungu akuweke huru mbali ya roho ya zinaa na uchafu wa namna zote. Katika jina la Yesu pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea neema ya Bwana, pokea roho wa ushindi, pokea msaada wa Mungu, pokea, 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 pokea. I release special grace and special favor. May the Lord intervene. Mungu aingilie kati situation. Mungu akugange moyo, akupe moyo mpya usio na majeraha wala makovu, akupe msimu mpya, akupe mwanzo mpya. Sauti yake, sauti yake, sauti yake iwe wazi ndani yako, ikutoe kwenye wasiwasi, ikutoe kwenye kutokujua, ikutoe kwenye hali ya kutokuwa na hakika. Uisikie sauti ya Mungu, ujue cha kuamua, ujue cha kuamua, ujue cha kuamua, katika jina la Yesu Kristo. Thank you for the ministry of the Holy Ghost katikati yetu siku ya leo. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Tunakurudishia sifa na tukuzo na heshima, maana wewe ndio utendaye kazi ndani yetu kulitimiza kusudi lako, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.